Sana mhubiri wetu wa leo.
Haleluya. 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 Amina. Nataka tuimbe wimbo kidogo. Sijali tutaenda haraka manake sasa tuko na short of time, but no worry. Amina. Nataka tuimbe Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi ulivyo. Na uimbe huo wimbo ukimtarajia Bwana. Mahali tumekuja ni zaidi ya kisima ya Yakobo, mahali tumekuja ni zaidi ya kisima ya Siloamu. Leo nina uhakika Mungu, kama tu utamwamini utatoka na kile unataka kwake. Amina. Pesa tumetoa, nyimbo tumeimba, ila Baba ni mwaminifu. Anajua nani anamhitaji. Haleluya. Na ninajua leo utatoka hapa ukiwa umetimiziwa. Hata kama unaumwa na jino tu, hilo jino halitauma tena. Utang'oa ukitaka. Haleluya. Mafuta yako hapa na Kristo yuko hapa na tunamwamini, tumemwona mambo haya akitenda in a very simple way. Kwa hivyo nataka tuje tu relax mbele za Bwana, jiingize kwa kisima, Roho wa Mungu apate karibu na wewe. Manake asipo kuconnect ina uwezekano ukaona tunafanya drama na ukapitwa, lakini ombi langu ni kwamba kusipitwe mtu hapa. Haleluya. Waimbaji wangu, Bwana Mungu na kushangaa kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ilivyo nyota na vitu vyote pia viumbwavyo kwa uweza wako. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ilivyo nyota na vitu vyote pia viumbwavyo kwa uweza wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi hivi kwa ajili ya kushoni, kukwambia jamani Yesu yuko. Kabla hujawaendea wanadamu, upatie nafasi. Haleluya. Sisi tumemuona mara nyingi nyingi nyingi, hatuna nafasi ya kuweza kutestify. Lakini nataka nikwambie kazi hii Kristo alimaliza. Mwambie jirani yako Yesu alimaliza. Jamani, mnangojea kwenda kwa Yesu mwingine yupi? Kazi alimaliza na akatangaza mwenyewe imekwisha. Akapewa kuwa mfalme wa wafalme. Asimame hao mfalme na wao mfalme pamoja naye. Ufalme wa Mungu tumeupewa sisi. Kristo amepewa vitu vyote chini yake kwa ajili ya kanisa. Tunafanya nini wapendwa? Hakuna mtu ataweza kuongezea kile Yesu alifanya, alikamilisha. Mwambie jirani yako unahitaji tu uamini. Imagine hakuna kitu kingine unataka kufanya. Fanya tu kama mwanamke asema mimi nimechoka na nimesikia huko Yesu anaponya, nitang'ang'ana nishike tu pindo ya nguo yake na najua nikishika nitapona. Na alipona. Mimi siku moja nilichoka na madawa na nikasema leo machokaa mtanikoma. Nataka ule uponyaji Kristo alionunua kwa ajili yangu, na nilipona my friend. Kila siku nilikuwa nanunua tembe moja 7 shillings. Hizi si historia, ni vitu viko tu. Lakini nikavuta waya nikasema Yesu alilipa gharama akamaliza. Hiyo mimi ndio nataka. Na mpaka leo sikunywi dawa ya uko hapo wenye dawa, sijakwambia uache dawa, lakini imani itakapojaa utapona tu. Ukijua Mungu ambao unamtumikia mpaka unamtolea mchele saa hii kukiwa kumekauka, akishwali ngiri mbili tu unasimoa zile ulikuwa unategemea. Unafikiri baba ni mdhalimu?
Muamini ili uone kile anaweza kufanya. Amina. Tumeona Mungu aking'oa wetu meno. Waimbaji mnaweza mkakaa. Haleluya. Tumeona Mungu aking'oa watu mtoto za macho na macho yetu. Mpaka tunamshangaa Mungu ulifanya nini? Tumeona watu ambao wana diski zimeachana, wanaumwa hata hawezi kuzaa, wakapona na wakazaa. Haleluya. Dada yetu ametuambia alipimwa kila wakati anaambiwa ati moyo imefura. Sasa kule kufura kuko wapi mbele ya Kristo? Ni nini wapendwa Yesu hawezi akafanya? Kama tunaamini Kristo ndiye Bwana, tumuridhishe hata kwa wengine. Hata kama unaleta kitambaa, lete kitambaa tuombee, ndio ujue nguvu za Mungu ni dhahiri. Wengine saa zingine wanajisikia pumzi zao leo ziko chini, wanasema leo hakuna roho ya Bwana. Hapana, roho ya Bwana habadiliki, sio msisimko kaa sisi. Yeye ni Bwana leo, jana na milele, na kile alisema amesema. Nataka nimalizie. Nataka tusome Wakorintho wa kwanza 2 mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Halo, niko na msomi anaweza nisomea Kiswahili? Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na mtetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao wanaotawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijayaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Paulo anasema, nilipokuja kwenu mimi sikuja kwa ufasaha wa maneno. Nilikuja kwenu nikitaka tu kujua habari za Kristo aliyesulubishwa. Na sikuja kwa ufasaha wa maneno yangu, nilikuja kwa ajili kwa madhihirisho ya Roho Mtakatifu na nguvu za Roho. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Amina. Mwambie jirani yako, imani yako saa zingine inaweza kuwa kwa hekima. Unapofundishwa mafundisho yoyote isipohusisha na Roho Mtakatifu, ni rahisi sana imani yako ikawa kwa hekima ya wanadamu. Maanake neno la Bwana kuna wengi wamelichukua, wakalisoma, wakalikariri, lakini bila nguvu za Roho Mtakatifu haliwezi kutokelezea ukweli ambao Mungu alitaka upitie. Mara nyingi tumehubiriwa, jamani kuweni wazuri, jamani kuweni na upendo kama asubuhi, ila kama Roho hajahusika, ili neno ni vumbo kwa mtu yeyote. Mwambie jirani yako, utajua tu ukweli Roho akikusaidia. Si wengi wetu tumefundisha watoto wa Sunday school, tumefundisha kila mahali tukakiri neno, lakini neno likawa halina nguvu, limefanana tu na neno lingine lolote. Kwa nini? Kwa sababu lazima neno liingie nguvu za Roho Mtakatifu ndio liweze kutoa kweli ambao Mungu alitaka itokee kwako. Hata uliposikia Injili, si ati uliokoka hiyo siku. Ilibidi Roho aendanishe na wewe, akikuongelesha, akikuongelesha mpaka utaka ulipo moyo wako ulipo nakiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ukasema sasa, Bwana Yesu, njoo kwenye maisha yangu.
Bila hivyo, wapendwa, neno la Mungu litakuwa halina uhai. Mwambie jirani yako unahitaji ufikirie ukweli kamili. Na ukweli kamili si kusoma neno peke yake. Ndiyo maana wapendwa wa zamani walitushinda, walisoma neno na wanaenda kwa maombi kwa muda wa kutosha. Wanakuwa katika uwepo wa Bwana. Mungu anachukua lile neno anasema na wao, anawapatia ile inaitwa rema, neno la Mungu lililo hai. Mwambie jirani yako neno la Mungu lililo hai. Na hilo neno huwa limenukuliwa, limetolewa, sasa limeingizwa kwenye moyo wako. Ndio Yesu anasema afadhali niondoke. Maanake atakapokuja yule Roho atawachukua na awatie kwa kweli yote. Mambo haya hata nikiwaambia saa hii, yeye akiwa nayo hamwezi aelewa. Mwambie jirani yako hata ukiambiwa saa hii bila Roho huwezi elewa. Ndio maana kanisa la Neema na wapendwa, usikae bila kujazwa na Roho, na unajua Roho yuko, huwezi kuelewa vitu hivi. Na kama ukweli hujaufikia, unaweza kuwa mwenye dhambi kanisani. Halo? Kwa sababu tukisema usiibe, haujui hiyo mambo ina repercussions za kutoshanaje. Wewe unaona ni mchezo tunacheza, si ndio? Lakini Roho akiwa ndani yako atakufundisha hii unafanya ina mambo gani. Atakuelekeza ukweli huu unasemwa ni ukweli gani, maanake yeye ndiye akaandika. Sijui kama mnajua Roho ndiye aliandika Biblia. Watu wa Mungu walipokuwa wakiomba, Roho alinena na wao na wakaanza kuandika. Na kwa hiyo siri hizi zote zimeandikwa na mtu rohoni, lazima uingie rohoni kuzielewa. Haleluya. Kwa nini Yesu mwenyewe aseme naone watu hawezi elewa? Aseme ngojeeni Roho aje na msiondoke. Mwambie jirani yako mtafute Roho. Ndipo utajua ukweli na huu ukweli utakuweka huru. Ukitarajia huu ukweli uko kwa Biblia umetulia hapo, unaitwa logos, hauwezi kukuweka huru. Naona sasa hapo naongea Greek, si ndio? Neno la Mungu tutasoma, lakini mafuta ikikosekana hatuwezi kulielewa mifumo. Tutafanya nini? Angalia maneno ambayo Roho aliongea na wewe na yanakaa ndani ya moyo wako. Ile ukiguswa mahali ukitamka inaenda kama upanga na inatenda kazi. Amina. Mimi huu uponyaji sikujipatia, nilipata ufunuo. Nilisoma neno 103 Psalms ikaniambia aliyenisamehe dhambi aliniponya magonjwa yote. Na mimi nikaamua na Roho, palipo na wokovu pana uponyaji automatically. Nikaandika salvation equals to healing. Kwa hivyo hakuna wokovu kwangu bila uponyaji. Zinaenda zote pamoja, it's a package. Na nikasema Yesu aliyeniokoa ameniponya. Yesu aliyeniokoa ana haki ya kunikomboa. Unachohitaji ni kusikia Roho akinena hilo neno ndani yako na litakuwa la milele, aliondolewi. Ndio maana unasikia wanaimba wakisema neno la Mungu likija kwako alikurudii bure. Kama maneno yote yaliyoandikwa kwenye chuo ya Biblia ingekuwa iko hai na inafanya kazi, tungekuwa tunafanana aje? Lakini ile inafanya kazi ni ile iliyofika moyoni peke yake, maanake ndio iliyofika mahali inaweza kutoa matunda. Haleluya. Mwambie jirani yako, tafuta Roho wa Bwana kusaidie kuelewa. Na unajua Waswahili walisema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Yesu anaweza akatulia ndani yako mpaka ukafa ukiwa hujai benefit Yesu. Kwa sababu gani? Ametulia, anangojea siku utakaoamini neno lifanyike kwako. Maana yake wokovu ni kwa kuamini. Muulize jirani yako, unachukua muda gani kuamini Yesu? Wengine wanasema atachukua mchungaji wangu aniaminie. Yaani Roho anasema ndani ya mchungaji, si yale anasema kwako. Kitu sisi tunafanya ni kuunganisha imani yako na yetu. Kama Bwana ukitokea useme mimi nalikuwa mgonjwa, lakini nataka mtu wa Mungu unganishe imani yangu na nataka kupona. Si utapona? Hata saa hii ukitaka kuguza Yesu unamgusa. Ukija tu niguze, usifikiri mimi ni sawa na nguo. Niko na nguvu, Yesu yuko ndani yangu. Unaweza tu kaja ukagusa na hata usemi na ukasema Yesu nataka nisalimie mama na nimepona. Ukapona tu ovyo ovyo. Imagine ukapona tu ovyo ovyo hata bila maombi mengi.
Hizi ni ajabu. Unahitaji basi ujue ukweli peke yake, hakuna kazi utafanya. Hakuna msalaba unangojewa mwingine, hakuna kununua wokovu, wokovu ulimalizika. Kazi yako ni kujua ukweli, ndio imebaki tu peke yake, na uanze kutembea kwa hiyo ukweli. Unaamini Mungu anaweza akakupea pesa? Utawaya sema Yesu ulisema utanipa, hutaniacha wala kunipungukia. Sasa hivi nataka gari. Na nimewaambia mara nyingi, nani akisikiangi vitu vizuri vizuri? Na si Mungu anapeana? Si Mungu anapeana? Si Yesu yuko hapa anayeponya, anapeana hata vitu. Si umuombe akupe kile unataka. Baba usema usisumbuke hata kuoa, manake hata Wahindi, wazungu wako. Utakachomuomba Mungu atakupa. Mbona umaanishe tu muamini baba hanacho? Ama kuna wengine tunaamini tu kile Mungu hana. Tumekuwa na kazi. Ukiuma na kichwa kidogo unakimbia. Wacha nikimbie kaya. Hakuna kitu unaweza fanya. Halo halo. Hata kwa ugonjwa kidogo lazima umeze Panadol. Huwezi kukakemea. Si ukaambie kwa jina la Yesu, yeye hekalu la Mungu haifai kukaa na wengine, wewe toka wewe. Mimi nimejionea maneno ya ajabu. Unaketi na mtu unasikia mtu amepumua mbio mbio kama anataka kukata roho. Na hakuna kitu amefanya. Ataanza tu kutoa na roho inaenda mbio. Unauliza, "He? What?" Unasema, nyinyi lazima muwe ni adui, ondokeni kwa jina la Yesu. Anaondoka anakuwa mzima. Unamuuliza ni nini? Hata mimi sijui. Inakuambia nini? Kuna vita ambayo sisi tumeshindaniwa, kazi yetu ni kuamini na kutenda yale tunaamini. Mwambie jirani yako kazi hii ni kwisha. Kama unangoja imalizike, ishamalizika, unachelewa. It is a past tense. Hallelujah. Just know the truth and stand by the truth. Hata kama kunanyesha na unajua Yesu ni muweza, stand there. Hii ndio itakusaidia. Na wacha nikwambie, moyo usioamini ni wenye dhambi. Manake utatarajia umuone wapi Mungu? Nani anataka kwenda kumuona Mungu tumpeleke akaone? Unataka kwenda kumuona wapi? Halo, unataka kwenda Saudia na Yerusalemu? Nani anataka kwenda tumchangie Yerusalemu akaone Yesu huko? Anatafutangwa wapi? Anatafutangwa yuko hapa. Hapa ndio mahali anakutana na watu wake. Siku kama hii ya leo ni siku ya maana kwako kuja kumtafutia Bwana lile jambo ambalo limekusumbua. Ni wakati wako wa kuja kukutana na Bwana, hauishi hata nafsi yako, jamii yako, mwili wako. Haleluya. Lakini kama utamtafuta Saudia, you're wrong. Siku moja mimi nilisema kama angelikuwa anapatikana huko ningeenda na wenzangu. Sijui nitaitwa Auntie Benama, ataitwaje, I don't know. Lakini akaniuliza, nikasikia Roho ananiuliza ndani yangu, nitasemaje niko karibu na moyo wako kisha ukanitafute kwake. Imagine, hebu uliza jirani yako, Yesu yuko hapo karibu na wewe kweli? Unamfeel? Hata ujue Baba yuko karibu na wewe, ndio utakuwa mtu ambaye umejua ukweli na ukweli itakuweka huru. Amina. Maanake hii ukweli haiko peupe, iko na Roho wa Bwana. Unapozama ndani, baada ya kusoma neno, umeitafakari, atakuambia ni nini. Singine atakufunulia yale yaliyofichika ili uelewe ni kitu gani unafaa kuwa unafanya. Mimi nimejishangaa siku nyingine, nikiamka nikakuta ninafanya hesabu, na mimi napenda hesabu, nilipita vizuri hesabu. Nikakuta nafanya mtihani wa hesabu na niliona ajabu sana. Nimefanya samu ya kwanza, nikienda ya pili sijui nini kimeingia. Nikawa ni kama sioni ile karatasi ile nafanya kama ndio. Nikaanza kuona karatasi za huko nyuma. Naanza kutafuta tafuta, nikauliza wenzangu, wenzangu wamemaliza tayari. Naangalia, nilikuwa naangalia pepa ni 3 hours. Nauliza hapa masaa yataisha hivi nikianyanya. Na hii hesabu vile ninaipenda sitaipita kweli. Believe you me, hiyo hesabu sikumaliza mpaka nikaamka kwa ndoto. Na Mungu akanieleza mambo fulani. Kwa hivyo Mungu atasema na wewe. Kama wewe uko karibu atakwambia kweli yote. Mambo yale ambayo umekuwa ukimuuliza atayasema. Neno lake ambalo liko kwetu ataifunua.
Ili uwe unaweza kuielewa vile Roho alitaka iwe. Amina. Lakini wapendwa, tukitaka kuwa ndini, asubuhi tuliambiwa ukisoma sana na ukose Roho utaanza kupandwa na kiburi. Unajua kiburi inamaanisha nini? Sasa umeanza kuingia njia ya mataifa. Maanake wao ukisoma wanajazwa na kiburi. Lakini Roho akiwako anakuweka kwa level, anaweza kukuhudumia, hatakuzuia na kiburi. Haleluya. Tumesema mambo mengi tuyafanye ya rohoni, lakini waambieni wapendwa, mambo haya ya rohoni hatuyawezi bila Roho.
Amen.
Kama ulikuwa umesahau kumtafuta Roho kwa maombi, kumtafuta Roho kwa mfungo, jua unafunga milango. Si wengine siku hizi tumeanza kulala, akilala tu anang'orota mpaka asubuhi. Anaamka. Sasa utaongeleka na nani kama hujamuona? Haleluya. Ninaomba wapendwa, tujisaidie na tujizatiti kufikia ukweli. Soma neno la Mungu kila siku, usiliache, litafakari, mwambie Roho aseme na wewe. Maanake atakufundisha. Haleluya. Atakutia nguvu kule uwezi, atakufunulia, atakwambia juu ya rafiki yako, atakwambia juu ya jamii yako, atakutia nguvu kutenda hata yale usiyoweza kuyatenda. Amina. Naomba tusimame. Na ninaomba niwapee assignment wapendwa, wale mmeacha quiet time zenu, mahali ambapo Roho ananena na nyinyi, rudieni. Halo? Manake mtakapopata hilo neno limesemwa na Roho, litakuwa nguvu kwenu, litakuwa la kuwasaidia hata kusaidia wengine. Nataka umpatie Bwana neno, mwambie Bwana akusaidie kuelewa huu ukweli. Manake ukweli umefichika, ukiupata ni sawa na mtu amepata zaidi ya dhahabu. Mwambie Bwana akusaidie. Baba wa rehema, katika jina la Yesu, ninahitaji kuufahamu ukweli wote ulioweka katika siri ndani ya Kristo. Bwana, ninakuhitaji kupitia Roho wako unisaidie. Nitie nguvu kutafuta uso wako. Bwana, neno lako likachanganya na uwepo wako, na ukanipe neno la rehema ambalo litanisaidia kufahamu yaliyo mbele na Bwana ninayohitaji kuyatenda. Asante Mungu wetu, maana umwema. Kwa Yesu Kristo nimeomba. Naomba tuinue mikono yetu pamoja. Baba wa rehema, Mungu wetu na Baba yetu, tumewakabidhi wapendwa ambao tumewaitia mbele zako jina lako. Tunaamini ya kwamba Mungu ataleta shuhuda nyingi mahali hapa kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu ulitamani siri ulioweka ndani ya Kristo tukasitambue. Nazo siri hizi umetuwekea Roho wako kutufunulia. Oh Baba, ninaomba kila mmoja wetu tusaidie kwamba tukae karibu na wewe.